Anayetafutwa ni Kibu Denis Prosper, anakwenda chini kabisa uvunguni kule. Ali Malul Hamza anasema twende. Kibu Dennis weka ndani kule, cheza vizuri kabisa Mohamed Abdulmonem.
Simba Sports Club imeshindwa kutumia uwanja wake wa nyumbani vizuri mara baada ya kukubali kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa mafarao wa Misri National Al Ahly. Mapema kabisa dakika ya 5 National Al Ahly waliandika goli la kwanza wakitumia uzembe waliofanya mabeki wa Simba Sports Club na kufanya ubao kusomeka 1-0. Mapema kabisa dakika ya 5 mashambulio walioyafanya National Al Ahly yalionekana kuzaa matunda mara baada ya mabeki wa Simba kugongana wenyewe kwa wenyewe na kusababisha mpira kuzagaa na maforward wa National Al Ahly kuweka mpira ule kimiani. Baadaye Simba walionekana kutakata na kuutawala mchezo mara baada wa midfield wao kujitafuta na kujipata. Clatous Chota Chama, Fabrice Ngoma, Kibu Dennis Rastaman, baadaye Onana kuingia, walionekana kutakata sana na kuutawala mchezo, kumiliki mchezo kwa asilimia kubwa sana, lakini juhudi zao zote hizo hazikuzaa matunda. Substitution alizozifanya mwalimu Benchika katika harakati za kutafuta matokeo angalau hata wapate sare tu, lakini mpaka dakika ya 90 ubao ulisomeka kwa Simba 0 National Al Ahly goli 1. Simba Sports Club walikuwa ni wenye bahati, maana walipiga mashuti on target 6, lakini mashuti hayo yote 6 hakuna hata moja lililozaa matunda. National Al Ahly walipiga shuti moja on target, hilo hilo ndio likazaa matunda. Simba ina kibarua kigumu mbele ya National Al Ahly, kwani inahitajika kufunga magoli 2-0 ili iweze kusonga katika hatua ya nusu fainali na hatua inayofuata. Tarehe 5 mwezi wa 4 mwaka 2024 ndio itakuwa mechi ya marudiano ambayo itapigwa katika dimba la Cairo, Misri. National Al Ahly watawakaribisha wageni wao Simba Sports Club kutoka Dar es Salaam, huku Simba ikiwa na kibarua kizito cha kushinda magoli 2-0. Je, ni Simba Sports Club kupindua meza kibabe na kutinga katika hatua ya nusu fainali, au ni National Al Ahly kuendeleza ubabe na kuendelea kulitetea kombe lake katika kutinga katika hatua inayofuata? Tuandikie ujumbe wako. Hii ni Mo Updates na mimi ni Mosha Emmanuel.